Matano is just Matano as you know him. Matano will be a football player. I played for Youth Olympic, I played for Akati, I played for Bengo, and I also, my last club, it was FC Leopards. I played for Kenatco and then FC Leopards. So that where I left to play, and I started coaching. I started coaching when I, very early age because of injury. So I started with the Pumwani Sportif way back 2006, 1986, April.
86.
I still remember it was Easter. So up to date, I'm still coaching. Yeah, it's 40 years now, I think. You know, you cannot do something they have done it in long, long periods. You have to have that passion. You have to like what you do, and you have to do it in good way. Without discrimination, without getting tired. It needs consistency and perseverance. So to succeed or to mold a team, you have to be patient. And you must combine both patience, commitment, and consistency, and hard work. So you have to combine both. It comes in different ways. One time, President, the Sofapaka president, he used to call me this, huyu ni lion, huyu ni simba, because I'm brave. Then when I left Sofapaka, I told them that I'm a lion, I'm not a hyena. Because a lion is the very aggressive hunter. That animal does not give up until he gets what he wants. So me, I go for it. And I believe I'm a lion because I don't give up on the way. I always fight what I want and I get what I want. So lion is a very aggressive hunter. I'm an aggressive coach. I need to succeed. So to me, it's natural. The way animal hunts, lion hunts, that's the way I hunt my way. So I'm not a hyena. Hyena, you know, is an animal which does not fight to eat. They only eat what is there. But lion choose what he wants to eat.
Yeah, as you say, the lion, and I remember, I think that was the year 2006, when I came from Nzoia Sugar, when it was disbanded. Now, unajua pia amenifunza kitu moja as a coach, you don't need to be lazy. If you are lazy coach, you're in problem. Because I don't know how he discovered that Nzoia Sugar has been disbanded and we have good players there. So when the team was disbanded, we just got the information from Evans Kadenge, now the chairman of the club, that so and so, you need to go to this club. Okay, he found us some of the clubs to play for, and I found myself at Wild Hope, currently Nairobi City Stars. And when I went there, I find the lion. I'm just green from the village. Nimetoka shule, sijazoea maisha magumu, unaona? Pia nimezoea, nimetoka coach mwenye unajua Evans is a very soft spoken person, although with command. But now umekutana na Simba, unaona? Like utafanya vile anataka, yeye ndio coach. Na alikuwa anasema hiyo, mimi ndio coach. Ufanye vile nataka ama uende, unaona? So unaangalia life imekuwa ngumu, but I really learned a lot from coach. Na by then kitu nisaidia sana pia nikiwa high school under the late Philip Mukui, he had the same characters with Robert Matano. So when I came and met Robert Matano, it was nothing different yenye sana nimeona from school. Kumbuka school life, Philip was if it is time for training, for training. Kama ni class, ni class. Na ukitrain your best. If you going to play, you put in your best vile umetrain. So nikakuja nikapata the same character bana. In fact more tena nikaona we hapa ni kurudi ushago ndarudi ama nini. Kwa sababu ukiangalia pia by that time we had a lot of challenge kwa hiyo team. No finance. But now we have quality na coach, we have a good coach mwenye alikuwa na by the way, Hiyo team, ile team tulikuwa nayo na vile situation tulikuwa, ukipea any coach, by the way, atamaliza relegation, sikudanganyi. So unapata apart from coaching, the mental aspect, coach alikuwa anajaribu sana kutusukuma. Na mi husema nikikuja nikijoin World Hope nilikuwa offensive, by the way, offensive 7, 8, 11, 10. Nilirudishwa nyuma, my friend. Na watu wengi, unajua career yangu yote most nimecheza holding midfield na defense. Watu wanafikiria nilicheza shule, nilikuwa striker bana. Robert Matano alirudisha pale by force na nikapiga. Unajua ni coach mwenye ana analyze player, anajua your capability na anakuchezesha kulingana na your strength. Na pia alikuwa hawezi peana 50-50. Amekuweka yeye hataki kujua nimekutoa mbele, nimekuweka nyuma, una defend. You have to defend at the end of the day. Alikuwa ana kamsemo kanasema wakati wachezaji wamechoka wana walk kwa uwanja, anasema, "Wapi unacheza mpira ukitembea?" Eh? Hakunanga walking football. Hiyo huwezi ifanya hapa, uifanye huko. Unaona, so kila time ilikuwa inaweka wachezaji on toes. Na by the way, the rest is history, cause after that then nakumbuka tukiwa World Hope mambo imekuwa ngumu. By then kulikuwa na Moi Golden, so ilikuwa unaweza chezea any team. Tukajipata tunacheza kama 6 plus yeye akiwa kama coach, tukichezea Sofapaka. So tunacheza cup, league, cup, tunarudi ligi tunacheza huku, unajua wanatupea kitu kidogo hivyo. Ni imagine ndio nilijipata niko Sofapaka, unaona, na yuko hapa, anasema semanga give and take. Alikuwa amenipatia chance City Stars, so wakati mimi nilienda Sofapaka na by the way support sana, nikamwambia coach, hii timu hata kama iko NSL but natoa kitu, mimi nimetoka ushago, nafaa kuishi. Akaniambia sawa, haina shida. So nikienda tukiwa na Kalekwa, tukajaribu first hii ya NSL, hatukupanda. In fact tuliongoza all the way, timu tulifunga mabao first leg 10. By that time ilikuwa Kenyatta National, second leg wakatufunga 1-0. Last game yenye inatupeleka Premier League. Na kwanza walikuwa wako less. Tulikuwa very disappointed na tulikuwa tunacheza pale Kenyatta. So tukakaa chini na President Kalekwa, akaniuliza, "Bana, hapa hii timu ikitaka kupanda joko trust ilikuwa naona vile niko leader kwa team." Nikamwambia, "Fanya hivi, leta Simba. Leta Simba, atakuja, muongeleshe, mkielewana iko sawa." Hiyo ndio kocha alijipata Sofapaka. So mengine ni history tena.
Unajua Nzoia walikuwa na very good players toka Serakaru na Bukembe.
Kakamega High.
Kakamega, so walikuwa na combination na very young players. So walikuja, hakukuja peke yake, walikuja wawili. Nikaongea na Evans Kadeng, nikaza hiyo timu yako ni nzuri. Na timu imevunja, niliona vijana wakicheza. Sema lakini wachezaji wazuri. Mmoja anaitwa James Wahungu Situma na mwingine anaitwa Simon. So nikaambiwa walete. Nikaenda nikaongea pale wakati huyo ndugu yake alikuwa anafanya hapo. Sasa sikumjua ndugu yake kidogo, na expect kuona Jemo, nikaona Jemo na ndugu yake na Simon. Kuja Kenya Cinema ndo akaenda kuishi, tukaanza, tulikuwa na train ya huko World Hope, eh? Hope Center, Kabete.
Yeah, Kabete.
So ndio hivyo ndio nilijua Jemo, wakaenda mazoezi, nikaona kumbe wanaweza cheza. Kaona pia kuna bidii, so that's where kama ni mtu anaelewa, nasikiza na anafanya. So kwa coaching, ukiona kocha anatembea na player, huyo player anamuelewa na ile unataka anafanya. So huyo ndio atakuwa kama huyo ndio sasa trainer wako, anatrainisha watu because that's your right hand person wako. So ndio sababu nilikuwa natembea Jemo. Yule Simon alikuwa player mdeadly sana, mdeadly. Kama kuna midfielders wangeenda mbali ndio huyo, lakini alikuwa na roho ndogo, akupasavia. Ndio unaona sasa Jemo hapo ndio alishindia timu zote, alipasavia. Na mpaka ukimwona leo, si ati path yake ya kuja Nairobi ilikuwa rahisi kubol. Sababu kweli wale tulikuwa ndio tunalipwa, lakini after how long? Muda. Na unajua watu wanaishi mbali, wanataka transport, wanataka nyumba, anaishi. So mkija ndio pesa hii mtalipwa yote, Lakini hiyo pesa itakaa. Na si ati ilikuwa pesa hakuna. Ilikuwa nakuja na yule administrator anaichukua anaweka kwa mambo yake. Si ati pesa haiko. Ukipigia ile mzungu anakuambia ashalipa do. Lakini pesa iko tu hapa. So hivyo ndio ilifanya hiyo team ika demo tukajuana, akacheza na pia mimi ndio niliwapelekanga wapi? Hii Sofapaka. So tulikuwa na train World Hope asubuhi, jioni tuna train City Park.
Nenda hustle, nenda hustle.
City Park. Sasa hapo utapewa 500,000 hivyo. Inawapush. So hivyo ndio tulianza na huyu na akacheza na ndio vile nilikuwa natembea naye. Na kwa any leadership you have to lead in front. Sifuna alikuwa ni mtu ana good example. Ana discipline, ana bidii na anajitolea. So unaona hiyo kitu inakupa pia kama coach. Sasa unapeana example, muwe kama fulani. Yeah? Because hiyo leadership sio kuongea peke yake, ni action, ile kitu unafanya. Yeah, ile effort una put in, okay? Ile energy na kujitolea, kusacrifice. Hiyo ni part of leadership, especially in football. Utakule mtu work rate yake iko juu, so anaweza lead wengine. So work rate ya Sifuna ilikuwa hakuna player mwingine angeweza kuwa kama yeye. That's why unampa hiyo to lead others. Yeah. Sababu mtu mvivu huwezi mpa responsibility. Yeah. Timu yote ita collapse. Lakini ule mtu ana bidii, mtu ana show, anataka kuachieve kitu, huyo ndio unampa leadership.
Are you surprised penye amefika so far? Are you surprised?
I was not, because nilikuwa namwambia utafika mbali. Because mimi mwenyewe najiona kwangu mahali nilifika na vile nilianza, nilikuwa najiona. Yeye uzuri ana parents wake, mimi nilikuwa sina, but nilifika mahali through my commitment and hard work na discipline. So yeye alikuwa nazo zote. Alikuwa na parents ambao pia wanamsukuma kidiscipline ya kinyumba, pia alikuwa na discipline yake, self discipline sababu ya life yake, na alikuwa na talent ambayo alibuild sababu ya kujitolea. You can be a good player but you are lazy. Lazy talent without commitment, without hard work, hiyo talent ni zero. Because commitment, hard work ndio ina drive talent, ndio ina drive talent. Ni kama engine ya gari. Gari haiwezi enda bila engine. So engine ikiwa default, the body cannot move. Sasa yeye talent yake ilionekana wakati ana work hard. Hiyo work rate peke yake ndio inakushow this person is ready to play. Hiyo ndio ilimsaidia sana. Na wachezaji wengi utaona tu kwa work rate. Wengi, majority ukiona vile wanawaka uwanja, vile wanashughulika, vile hapo ndo the best players wanatokeanga. You'll never see a lazy player to come a great player. Very few.
Where do you see him in future?
Yeah, future yake iko vizuri sababu ni mtu amejitolea. And he's doing different things because ameacha football, sio kuacha, bado iko kwa football, because if you deal the football matters, no, but you are still in football. And then in football you cannot be a coach to be a, you deal with football matters alone. Even different way, leading, like this institution is leading today. In football bad, because you're dealing with the players. And that's why all of us, we cannot be coaches. Through football, you can take part. It can help football in different ways, like management, like putting others players together. Kama sawa professional players wengine wameacha football, they are trying to look their welfare. It's still in football because you are doing the same subject. Kwa kusema ukweli, mimi nimekocha wachezaji wengi sana. Wengi. But only player ule amenivalue ni huyu peke yake. This is what I can tell you.
Na kwa nini Situma amenivalue? One time nilikuwa na problem. Alikuwa Albania, si ndio? Alikuwa Albania. Nilikuwa mgonjwa. Kapigia simu. Kaambia, kijana wangu niko hivi na hivi. Situma alitumia pesa kwa Western Union. Kaenda nikachukua. Player wale mimi ule ashanipa ndururu yake. Hii coach ndio hii, ni Oliech peke yake. Musa Otieno alikuwa ananiletea material ya coaching, manguo. Huyo pia alinivalue sana. Kwa kutoka South Africa ananitumia hizo maboard manini. Because I don't need money from them. Because mahali wamefikia mimi na feel happy, I feel great, I did something, contribution. But recognition kitu muhimu sana. So Situma hajawahi kunipotelea in any way. Na kuna mzungu alisema, if you forget where you came from, you'll never know where you are going. Now Situma hajasahau mahali alitoka. Where is he now? He knows where he's going because kuna ile kitu ambayo pia wazee wanakupa baraka. First thing, you have to like and love what you do. Hiyo kitu ya kwanza. You can have that knowledge, but you don't have the will to do what you want to do. You love what you do, you respect what you do, you respect the people you're working with, you respect the people you're helping, and also your focus and give them direction because, and giving direction, you have to start with you alone. As a coach, me, I'm a coach. What I'm trying to tell you, I'm telling you what I can do it myself. Because what I have passed, and I've done it before, and I'm still doing the same. As you start, you start alone. If you want to walk, start with one step. Second step, you get another person, you walk together. Third step, you get another person. At the end, you are a team working together. So you have to educate your people how you are going and where you want to go. Because also you cannot start something like that start. You have to think what you want to do and how you want to plan that thing to succeed. And you cannot succeed today. You have to have time. Sequence, time, lazima ujipe. Na pia ujua kwamba success here is, you don't success at the start. What is needed there is hard work, perseverance, focus, and then discipline. Mostly, you can be tough, but flexible. Also be ready to get to learn ideas from other people. Be flexible to adapt. You have to adapt to the situation. Be flexible to change according to the environment and the moment. So moments varies. So mtu anasema, "Huyu jamaa mko rigid." It's not rigid. Because also you have to show what you are. When you are here, everybody has what he thinks. And in anything, there's a leader. And if you want to succeed also, you have to accommodate and get views from your people around you. The decision you can make as a group and the decision you can make as you, through your contribution. Leadership about listening and executing. You learn, you listen, you see, you evaluate, and you make decisions. And decision, don't fear to make decisions. It can be wrong or right, but decision you have to make. Like a coach dropping a player, na wewe ndio ulimleta. It's very painful. But itafika mahali lazima utadrop because you want to perform. But for that period, it cannot help you to achieve your goal. My goal, the team goal, the player goal is the same. The same. So if you cannot fit us to help us to succeed or to fulfill our goal and our objective, So tutakuweka kando. Ndio unaona coach hawezi kaa na player mlazy, coach hawezi kaa na player perform, coach hawezi kaa na player indiscipline. Coach ataharibu wengine. So what is there? Discipline, somebody cannot beat you. Can just put structures and give you direction. Hii mlango lazima tupitie tu hapa. Ama tupitie ile mlango. So ukipita huku na sio hiyo unatakana upite. That's indiscipline. Discipline sio uwanja peke yake, hata kwako. Unapata sasa carpet kama hii imewekwa kwa mlango, mama ameosha nyumba, unaingia na viatu. Hiyo si lack of discipline kweli. So umemdharau hiyo. Sawa? So you have to appreciate one another kwa success.
Alikuwa anatupea what we needed to win games, and that's why we won games. Kwa sababu unajua if team A has good players, team B has good players. So at times unapata tactically, physically, emotionally, mwenye atakuwa down unafungwa tu. But nadhani timu yake kila mtu alikuwa kama military, you'll be alert 24/7. Hakuna time ya kulala. Cause nakumbuka there was a scenario one day, ameambia, unajua alikuwa anapenda sana kusukuma player. By the way, training hakunanga ati ilikuwanga 50-50 ati leo sijui, either utrain ama usitrain. Wewe jua ukikanyaga hiyo ground it's training. Na training I mean huko unapeana 100%. So kuna one day pale Railways akasema, tukaambiwa na assistant coach by Ndagana, coach amesema ni mgonjwa, hatafika mazoezi. Na ujue ni Simba. Sasa unajua hiyo time unajua kuna makocha, unajua vile hayuko, unajua lazima mna lazy kidogo. Kama mzazi akitoka kwa nyumba. Sasa kumbe kocha akitoka unajua alikuja, unajua pale Railways saa hizi, unajua saa hizi naona ni park, hata barabara imepita by the way ndani, but by that time ilikuwa ukitokea huko juu kulikuwa na ka stand na uwanja iko chini. Sasa unajua sisi tuna lazy tu around, tukasikia stop. Ai. Unajua mzazi akiingia kwa boma lazima ujue sauti yake. Unajua si ati watu hapo wako wengi, lakini watu wakasimama zile, ai, sauti lazima ni ya coach. Unajua ameongelea karibu 100 meters away. Tulijua ni alafu jamaa, hamta train vile mnataka. Hamta train vile mnataka. Nikasema, ai, amekosa, unajua huyu jamaa leo haingii bana. So kama ni training na discipline na haikuwa shortcut. Nadhani wachezaji walisikia. Mimi naweza kuambia for free, kama yenyewe ulikuwa chini yake na ukasikiza vitu alikuwa anakuambia, uko mahali. Mimi najua watu wako mahali, lakini wale waliona haisaidii hawako mahali, kwa sababu ilikuwa inakuja. By the way, mimi nakwambia ungeenda kwa training bila kutuck in ama game. Ilikuwa ni issue. Kitu ya kwanza ukiingia socks na shin guard. Unajua wachezaji wa siku hizi ati wana train bila shin guards kwa training, emas. Socks imepanda iko huko juu, umetuck in fast ndio kanyage kwa ile training. Mimi nakwambia ukitrain, unajua ukikimbia, unajua nguo utoka. My friend, utarudisha bana. Lazima. Na alikuanga like into details, kila kitu hivi, kila kitu hivi. So kando na hiyo, by the way, kuna vitu mingi. Najua hata coach vitu zingine sijui kama mwenyewe anakumbuka. Kuna time mchezaji anaitwa Osama Franklin. Osama. Kulikuwa na scenario mbili zili happen na coach that time. Unajua Osama alikuwa anatuchezea kwa defense kama central defender. So tumeenda Coast. Coach sijui kama unakumbuka, tumeenda Coast time ya lunch. So coach akasimama kwa mlango katikati ya kitchen. Chakula ikikuja yeye ana make sure ni rice na kiasi ndio ku. Osama akasema ati asipokula ugali hawezi cheza. Coach akamwambia, sawa, wacha leo ukose kucheza tujue ugali ilifanya huko cheza. Unakumbuka hiyo scenario? Mombasa. Hiyo no, by the way, unajua hakumchezesha. Aki alimwambia we will tutashinda bila wewe. So pia scenario nyingine tunacheza hapo Nyayo, I think ilikuwa against Gor. Sasa Osama amepata ball, akataka kuchenga, by that time Blackberry akiwa Berry. Akachukua bola akaenda akafunga.
Ndio kwa hiyo bao tu.
Na ndio ikaisha hivyo 1-0. Mimi nakwambia kwa training, kwanza kwa dressing room half time, kocha anamwambia wewe, unajua kwa hii timu kama kuna mtu ajui ball ni wewe. Mimi nilikuweka pale udefend, si kujenga. Sasa Osama alikatch.
Tukienda training, wana train pale Jamhuri. Osama ni kama alienda akaambia mamake, kocha amenileta juu nini nini. Sasa tuko training, mama Osama anakuja training. Coach hajashinda bure bana. Maybe akuja bana, mama Osama bana, mtoto bana, shida ni nini? Kocha anamwambia, "Ah, mimi ndio coach." Anaambia Osama, umeona umeniitia mamako. Kocha nakumbuka. Ambia, umeona nilikuweka pale, wewe hujui mpira bana. Kazi yako ni kuni. By the way, coach had, by the way, that time 209, tulikuwa na ball player mmoja kwa timu, Abdi Simba peke yake. Watu wengine walikuwanga ma workhorse wenyewe, wewe uweka mpira hapa na twende. Hii mambo ingine kwanza, in fact tulikuwanga tukishacheza maybe tumepata bao nini, ndio coach tukitaka tu manage game maybe ndio analeta Abdi Simba akuje kwa game, akuje maybe afanye mambo zake. But alikuwanga na watu wenye outright players wale wakiamua kutoka chini wanatoka chini. Wakienda wameenda. But nayo kwa training I think ilikuwanga ni hell, kwa sababu watu walikuwa wanaona tu results kwa during the games but behind the scene, my friend, kama una roho na si ati ni mbaya na kitu kitaka kujua ni si mbaya. Unajua kuna time kocha alikuwa anaweza kuongelesha, but after 5 minutes ukimwambia coach uliongelesha, anamwambia hata yeye akumbuki, asema, "Ah, kwani ilikuwa serious? Mimi nishatoka huko, mimi nishatoka huko." So mtu amework chini yake, I think kama yenyewe hujasonga, then wewe una tu problem, kwa sababu kama ni discipline na ilikuwa pia it was a good thing kwa sababu it was a preparation for us as players for the outside world. At the end of the day, we'll never play forever. Then you'll be coaches. How can you treat your coaches? How can you demand result from your team, from your players? Unaona? Because ilikuwanga, my friend, si train, give me results, not way. Hakuna na ako kwa neck yako like hivi. Nakumbuka another scenario when one day tunacheza na is it agrochemical hapo Nyayo. So first half tumecheza vibaya, tumecheza vibaya. So tukaenda half time, coach amekasirika, Coach Bob amekasirika. Sasa tukiingia kwa dressing room ya coach amekasirika juu hataki kutuongelesha, akaambia Coach Bob, hata sitaki kuongelesha. Coach Bob waongeleshe. Sasa mtu aliambia tuongeleshe vitu aliongea. Ah, kocha akarudi akaona hii sasa imeharibika, akaona hapana. Anakuja asema, unajua hii ni kama pamba, unajua pamba, cotton. Ikiwaka tu hivi imewaka. But generally we had a good season at Sofa. Kando na hizo vitu behind the scenes, vitu mingi sana kwa training. Hata by the way, Uburu siku moja atamuita, atakuja atakupigia story. One day kocha akichezesha jamaa anaitwa Butra kwa training, unaenda kucheza na Red Berets. So Butra hata hakuwa kwa 18, alikuwa huko. So tukipiga kona, zoezi ikienda kuisha, akamwambia come, akaingia. So kona ikipigwa akapita, na kesho yake ni game, akapita na Butra mpaka ndani ya goli. Kocha akaona huyu ndiye atadeal na masoja vizuri. Kesho yake Butra anaanza game. Unaona, so I think alileta the competitive aspect sana kwa players, na by the way ilitusaidia because we did win with naweza sema with mtu angesema ni average players, but we had good players, unaona. So kuna mambo mob.